Nachotaka kusema ndugu zangu, wenzangu hapa wameelezea kwamba tumeshinda. Mimi nasema hapana, tunahitaji ushindi wa kishindo. Tumeelewana? Sema tunahitaji ushindi wa kishindo. Niwape mfano hapa. Mkoa mzima tuna waliojiandikisha kupiga kura wako 553,352. Jimbo la Njombe peke yake, jimbo la Njombe kwa Mwanyika, waliojiandikisha wako 123,197. Si mnanipata? Jimbo la Wanging'ombe wako 118,000. Jimbo la Ludewa wako 92,000. Jimbo la Makete wako 70,000. Jimbo la Makambako wako 65,000. Jimbo la Lupembe wako 62,000. Kwa hiyo tuchukue mfano Lupembe, ukishinda 10,000 hatujashinda. Mbunge toka tumepata, madiwani tumepata, lakini ushindi tunaotaka ni ushindi wa kishindo. Kwa hiyo kazi yangu nyinyi waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, viongozi wote pamoja na mabalozi na wanachama, tunatakiwa twende kwa unyenyekevu mkubwa kabisa kwenda kuwaomba watu kura ili watupigie kura za kishindo. CCM oye! Nimefurahi sana hapa nilipotambulishwa kwamba wagombea wa nafasi ya ubunge na nafasi ya udiwani wale ambao kura hazikutosha wamefika hapa, nawapongeza sana. Hii inaonyesha ukakamavu ndani ya chama chetu. Wengine wangekuwa wamenuna hawakuja, lakini hawa tuna imani tutashiriki pamoja kuhakikisha tunatafuta kura za ushindi. Ombi langu kwenu waheshimiwa wabunge mlioko hapa na waheshimiwa madiwani wote mlioko hapa, ombi langu kwenu chonde chonde, niwaombe kuanzia sasa msisikilize maneno ya watu yanayosema wewe diwani, mtu fulani alikuwa anakupinga, wewe mbunge, mtu fulani aliyekuwa anakupinga. Huyo usimsikilize, hatuna nafasi naye. Tunakwenda kutafuta kura, tunakwenda kutafuta kura. Hatuna muda wa kusikiliza mtu anayesema fulani ndiye aliyokuwa anakupinga. Huyo usimsikilize, wewe ndio mbunge sasa, wewe ndio diwani sasa. Sasa umsikilize wa nini? Huyo si anatafuta tu nani tu. CCM oye!
Oye.
Hey. Hata mimi wakati siku ile nachukua Chongolo anachukua fomu niliwaambia, na niliwaambia msije kwangu kuniambia kwamba fulani hakukutaka, sitakusikiliza.
Makofi, makofi tafadhali.
Na ninaomba na nyinyi madiwani mlioko, wabunge mlioko hapa, msiwasikilize watu wanayosema wewe Mwanyika, wewe Swalle, fulani hakukutaka. Mwambie nafasi hiyo sina. CCM oye!
Baba hana baya, mbinguni anakwenda, hakuna kikwazo.
Hilo sasa limeshapita. Hilo sasa limeshapita.
Pita.
Sasa tunakwenda kutafuta kura. Hey, tunakwenda kutafuta kura.
Deo Sanga wao.
Na kura hizi ndugu zangu, wamesema wenzangu hapa. Nianze na swali. Kazi zilizofanywa na jimbo hili hazijapata kutokea. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Wapo waliokuwepo, waliokuweko nyuma walifanya kazi, lakini hawakufanya kazi kama alivyofanya Swalle. Hakuna. Na nyinyi ni mashahidi watu wa Lupembe. Lupembe leo imebadilika, sio Lupembe ile iliyokuwa Lupembe ya zamani.
Kwa ujumla wakasema hapana, tunataka Swalle arudi. Na ndio maana vikao vyote vya halmashauri kuu vikasema hapana, Swalle arudi tena.
Nawe Swalle, piga kazi baba.
CCM oye! Leo ukienda pale Lupembe, nenda Madeke, nenda Ikondo, kila mahala, nenda Mfiriga, mabadiliko ni makubwa kweli kweli kwa kila sekta, iwe sekta ya elimu, iwe sekta ya afya, iwe maji, mabadiliko ni makubwa sana. Na kwenye ilani hii CCM oye! Na kwenye ilani, naomba mnisikilize hamasa. Na kwenye ilani hii, ya 2025 25 30, niseme nisiseme?
Sema baba.
Ilani hii ameeleza Mneki hapa. Tuna ilani ambayo imesheheni nchi nzima, lakini mwenyekiti huyu ambaye ni rais wa Chama cha Mapinduzi akaona hapana, matatizo ya Mwanza sio sawa na Njombe, matatizo ya Rukwa si sawa na Njombe. Kwa hiyo akaleta sasa ilani ndani ya ilani kwamba wana Njombe mukae muone ni vitu gani ambavyo wana Njombe wanapendelea. Tukakaa, ambavyo hivi nitamkabidhi punde hivi sasa Swalle. Kwa hiyo Swalle huyu mambo aliyoyafanya katika jimbo lake la Lupembe, mnastahili sasa kuhakikisha mnampa kura za heshima, apate kura za heshima. Ngoja niwaambie nyinyi wana Mtwango ambaye mko hapa, mimi nilikuwa mbunge hapa, sawa, 2010 na 15. Baadaye akaja Jolam, baadaye amekuja Swalle. Kazi aliyopiga Swalle tunakupa saluti,
Makofi mengi kwa Swalle.
haijapata kutokea, na sasa anakwenda kufanya kazi kubwa kuliko. Na ndio maana naomba mnisikilize vizuri, na ndio maana mnaona rais wetu amefanya kazi kubwa sana, Dr.
Hamasa
Samia Suluhu Hassan. Sasa nakwenda kufanya mambo makubwa zaidi. Hata wanayemtukana rais wetu walaaniwe,
kabisa.
wanataka kumdhoofisha na walegee kabisa kwa jina la
Ikibidi wafe kabisa.
Sasa Swalle sasa ndiye anakwenda kukamilisha mambo madogo madogo yaliyobaki na makubwa ambayo yapo katika jimbo hili. Kwa hiyo naomba mpe sana ushirikiano Swalle. Tunaelewana? Na waombeni sana muhakikishe mnatoa kura za kutosha kwa rais, mtoe kura za kutosha kwa mbunge Swalle, mtoe kura za kutosha kwa madiwani wetu.